Tulichokuja kukifanya leo, cha kwanza ni kupata uelewa wa pamoja. Tumeelewa historia ya mgogoro, lakini uzuri moja, mgogoro ulishaenda mpaka ngazi ya juu ya mahakama na hukumu ilishatoka, tukapata na tafsiri yake, lakini tukaangalia, je, tunaweza kuangalia namna nyingine za kutatua mgogoro huu. Kwa hiyo tumekubaliana hoja ya msingi kwamba tumesikiliza upande wa wananchi, tusikilize na upande wa pili wa jeshi, tuzungumze kwa pamoja, tuangalie okay, nini tunaweza tukafanya na nini hatuwezi kufanya. Kwa hiyo naweza nikasema ulikuwa ni mkutano wenye mafanikio kwa sababu wananchi wengi wameelewa na mimi nimewaelewa na tumekubaliana kipi kimeshafanyika, je, tuangalie tujaribu kipi kingine pia kufanya. Lakini lengo ni moja tu, ni kupata mwafaka. Kupata mwafaka na mafanikio niseme.
Hii ni kauli ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe Nickson Simon mara baada ya kuzungumza na wananchi wa kijiji cha Tondoroni kuhusu mgogoro wa ardhi uliodumu kwa miaka mingi katika eneo hilo. Mgogoro huu ambao ni kati ya Wizara ya Ulinzi na wananchi hao, kesi ya awali namba 85 ya mwaka 2016 ilitolewa hukumu na kuipa ushindi wizara hiyo. Hata hivyo, wananchi hao walikata rufaa ya kesi namba 494 ya mwaka 2021 ambayo hadi sasa haijatolewa hukumu. Mara baada ya DC Nickson Simon kumaliza mkutano na wananchi hao ambao kilio chao wanaiomba serikali iingilie kati mgogoro huo na umalizwe nje ya mahakama, Mwananchi Digital imepata wasaa wa kutembelea baadhi ya kaya hizo ili kujua mazingira wanayoishi.
Uwezo wa kujenga ninao na kununua hata bati za zamani nao uwezo wa kununua, naona bwana, lakini tunashindwa. Wanajeshi wanatunyanyasa, wanatuambia hapa si petu, na wakati tumekuja zamani, tutakwenda kukaa wapi? Hali kama hii niliyokuwa nayo mie, nitaenda wapi? Nampa salamu atugombee na atuhurumie, tupate mahali tukae kama tulivyokaa zamani. Kwa kwenda hatuna, tutakwenda wapi? Na hali hii tuliokuwa nayo, ubovu ubovu na uzee umeingiliana, tabu tupu. Maji ya kunywa shida, maduka yako mbali, hatuna hata hali nzuri tunaishi. Kulima, tukisema tulime, wanajeshi wanatujia mbio na midudedude yao pu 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 pu, tunaogopa, hatulimi, tunaogopa. We kila wakati mnafyatuliwa mabomu kwa sababu gani? Na sio binadamu kama wao. Nchi zote wanakaa wanajeshi na raia. Mbona hatujasikia vituko kama hivyo? Lakini Tondoroni walivyotuwekea fii na chuki, tabu tupu kwa kweli.
Hili eneo ndo naloliishi miaka yote. Nazaa na kujukuu, nipo katika maeneo haya na mazingira ndo haya tunaishi, ambayo ni mazingira tata, sio mazingira mazuri kwa binadamu ambaye mtu aliyokuwa na akili timamu akaishi kama hivi. Lakini amini usiamini, sisi ni watu wenye akili timamu na maisha yetu ndo haya tunaishi. Tunaishi kama tunaigiza, wakati ndo kweli maisha halisi tunayoishi hapa. Tukilima tunakatiwa mazao, tukiishi na nyumba tunakatazwa kujenga nyumba ambazo za kudumu. Sio tunaishi hivi ambavyo tunapenda kuishi hivi, hapana. Hivi tunaishi, tunalazimishwa kuishi katika maisha haya, kwa sababu ukijenga nyumba nzuri unakatazwa na unavunjiwa. Yaani tunaishi kama wakimbizi, yaani sawa sawa na wakimbizi kwenye nchi yao ndio sisi. Mheshimiwa Rais Mama Samia, naomba usikilize kilio chetu. Nikisema sio kilio cha wanawake tu, kilio chetu. Mama, unajua uchungu, wewe ni mwanamke mwenzetu, angalia maisha tunaishi haya. Haya maisha sio maisha bora kwa kila Mtanzania. Hatupaswi kuishi hivi. Lakini mama, tunaomba.
Maisha yangu naishi nayo hapa mpaka dakika hii ni ya shida. Ukiangalia takriban mpaka dakika hii tuna miaka 40 au miaka 37 mpaka dakika hii hatuna maendeleo ya aina yoyote. Shida tuliyokuwa nayo kubwa, tunalia kwa mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu.
Mazingira tuliyokuwa nayo ni magumu sana, tena sana sana sana, hali ngumu sana. Maisha yetu ni ya tabu, unavyotuona majumba yetu kama unavyoona kadhalika, labda Mungu atakujalia utatuona. Naishi katika mazingira magumu ya nyumba yangu, ilipatwa bahati mbaya au tunaweza tukasema labda ndio mambo ya kiserikali au sielewi, imevunjwa. Mpaka dakika maisha yangu naishi katika maisha ya tabu. Hapa nilipo mbu ndio wangu, magonjwa ndio wangu, maradhi ndio mengi tuliokuwa nayo katika ardhi hii ya Tondoroni. Ukishangaa ardhi ya kwetu, na tumeisajili kijiji hiki toka mwaka 1993. Bwana, tumeanza kuishi maisha haya toka mwaka na 1972 kama mimi ninayezungumzia hapa.
Kwa kweli maisha yangu ni ya shida sana, nimeshindwa kuendeleza katika mji wangu kwa sababu serikali haijaturuhusu katika ujenzi wa nyumba za kudumu. Yaani maisha yangu ni ya shida. Naona nyumba hii nimeshindwa hata jinsi ya kuendeleza, hali yangu mbaya sana. Hata jinsi shughuli ya kutafuta riziki inakuwa haipatikani. Kwa kweli maisha ya shida sana, nimebaki namna hii tu. Hata mwili wangu umezofika kutokana na hali mbaya ya kushindwa kuendeleza makazi. Naomba Rais utufikirie, uturuhusu ardhi yetu ili tupate maendeleo na sisi tuishi kama jinsi wanavyoishi wenzetu. Kwa kweli ni maisha ya shida sana, hatupati huduma yoyote ya kiserikali. Yaani maji shida, tunakunywa maji, yani maji ambayo hayatamaniki kabisa, matope kabisa. Yaani shida, huduma yoyote ya kiserikali hatupati katika sehemu hii.
Tunazeeka na watoto wanakuwa wakongwe, hatuna amani hapa, hatuna uhuru kwa ajili tukisingiziwa mgogoro ni eneo la jeshi. Sasa kufuatana kwamba nimetumia muda mrefu sana na maisha yangu ambayo niko hapa, mwanamke wangu aliamua atoroke na watoto akimbie kuniacha, maana maji nayo kunywa na kisima ambacho kipo huko, tukienda we mwenyewe utanionea huruma. Akinywa bweha kiwepo, akinywa fisa kiwepo, akinywa kila mdudu wa aina ambayo yupo duniani hapa, kufuatana kwamba sisi hasa hatuna msaada wa aina yoyote. Najua hii taarifa ndio inaenda itamfikia mheshimiwa mama yetu wanamuita Samia, na Samia anajali watu sana. Hebu tukumbuke huko, yeye ni kuagiza tu pale kawatendee hiki. Nadhani sitakuwa na mengi, nina huzuni kubwa. Naweza mwanamke anza kulia utapoteza sasa.
Tunaposema Tondoroni tuna shida, tuna changamoto nyingi, mazingira, nyumba pamoja na maji. Maji ni uhai, maji ni kila kitu. Lakini kutokana na hali tuliyokuwa nayo halisi, hali halisi ni hii. Maji tunayokunywa ni haya, maji machafu, tunapata matatizo, tunaugua matumbo na mara nyingi tunaongoza hata tukaenda kwenye vituo vya afya. Ukifika kule ukiulizwa unatoka wapi, labda naalisha tumbo linaniuma, unatoka wapi? Natoka Tondoroni. Kwa sababu mnakunywa maji machafu. Yani tunakuwa kama sisi ndio watu ambao tumewekewa matatizo, tumewekewa shida, tumewekewa kila aina ya majanga. Unaulizwa mnatokea Tondoroni, mnakunywa maji machafu. Tunapenda? Hatupendi kunywa maji machafu, tunapenda tunywe maji ya bomba kama wenzetu, tulale vizuri, tuishi vizuri, watoto waende shule vizuri. Lakini unakuta hali halisi imetubana, na hivi hapa nilipo ndo naenda kuchota haya maji ili kwa ajili ya kuyatumia matumizi ya nyumbani, kuwepo kupikia, kufulia, kunywa. Shati la mtoto unalifua pale linakuwa kama halijafuliwa, tunakunywa maji yale bila kuchemsha wala nini, kwa sababu huwezi hata ukichemsha ndo kwanza yanazidi kutoka povu juu, kwa hiyo yanakuwa ndo machafu zaidi. Haya ndo maji yetu ambayo tunatumia kunywa kwa matumizi yote.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.